Crazy Rocket now available on PMBet.
Leo tupata nafasi ya kukutana na ZEE QUTY kama ambavyo unaweza kumtazama muda huu, mashallah amependeza. Sasa kabla sijakupa nafasi ya kwenda kusikia kile ambacho tunaenda kukizungumza, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Tunaambiwa kupitia promotion ya Royal Win Plus unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia kwenye website ya pmbet.co.tz. Shafika pale unajisajili, alafu unaanza kucheza mchezo wote ule wa kasino. Na habari njema zaidi, kuna milioni 1 inatoka kila siku ambayo inaitwa leo. Sasa juhudi ni kwako, kazi ni kwako. Kwa nini utembee na miguu kwa miguu wakati magari yapo PMBet? Sasa hapa tupo na ZEE QUTY. Z, mambo?
Niko poa sana.
Uko vizuri? Na Z, unapendeza sana, yani kila siku unakuwa mpya, yani kama unarudi miaka inapungua hivi. Mchezo, hongera sana.
Asante.
Siri ya urembo wako ni nini Z?
Kula vizuri, kupata muda wa kulala, mazoezi. Yeah.
Okay. Una miaka mingapi sasa hivi ZEE QUTY?
Nimezeeka kwa kweli, siwezi kusema. Nimezeeka, siwezi kusema. Mi ni mzee kwa kweli. Na miaka mingi sana.
Kwani mtu akizeeka anakuwaje?
Kama hivyo unavyoniona. Na miaka mingi sana.
Uzee unaanzia miaka mingapi ZEE QUTY?
Hiyo 25 tu inabidi nyumbani uhame. Kwa hiyo kuanzia hapo ni uzee. Yeah.
Sawa. Kwa miaka ambayo umefanya muziki sasa hivi ni vitu gani ambavyo unaweza ukajivunia kama msanii?
Kuwa mimi kwa kweli. Sijamuona Zee mwingine. Kwa hiyo najivunia kuwa mimi. Yeah.
Kuna vitu ambavyo unavijutia tangia umeingia kwenye muziki, unaona haviendi sawa labda?
Nitajutia nini mimi? Kila kitu raha tu miziki. Kuna mtu anachukia mziki jamani? Hamna kitu nachojutia, sijawahi kupata tatizo lolote linalohusiana na mziki, na kama lilitokea ni la kawaida ambalo ni kwa binadamu yote naweza nikamkuta. Kwa kawaida yote yalionikuta kawaida.
Okay. Kuna mtu ambaye amemzuia ZEE QUTY kufanya shows, hatumuoni Z akifanya show. Kuna shida gani kwa ZEE QUTY kuhusiana na hili?
Labda sionekani. Hamna mtu alionizuia, na show napataga ambazo zingine sio la, yani labda kama hazionekani kwenye kuposti huko, zile za chaka tu chaka tunaitaga hivyo ya mikoani huko kwao tunafanyaga huko huko PA nini matangazo wanafanyaga huko. Kwao ya tunapata hivyo hivyo. Nisiwe muongo. Naishije mjini hapa bila kupata hata vidilidili vya vishosho? Show kubwa ndo naweza nikasema bado sijapata bahati. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kwa sababu na mimi pia mwenyewe nilikaa kimya kama miezi 9 bila kufanya kazi. Kwa hiyo ndio ilionifanya nikawa nimepoa kidogo, kwa sababu wakati siku za nyuma nilikuwa nafanya vizuri, nilikuwa napata show vizuri tu. Nilipokuja kupoa ile miezi kadhaa, ndio hiyo hiyo ambayo iliyosababisha na mimi upande wa kazi ukawa umepoa.
Sawa, kwa mtu ambaye anamuona Z ukizungumzia miezi 9, umesema miezi 9 ni mingi sana ZEE QUTY. Kuna watu ambao wanapenda kazi ambayo unaifanya, kuna watu ambao pia unawa inspire kama mwanamke pia kama mrembo. Unadhani ni vitu gani ambavyo vifanyike kwako sasa ili tuweze kupata simu zianze kuita, tuweze kupata shows, nini ambacho tu improve kwenye muziki wetu?
Zishaita. Mara mwisho jana nimepata show Geita. Kwa hiyo simu zinaita hata kama sija nini, bado kazi zangu mikoani zinafanya vizuri sana. Yeah, yani sana, ambazo zingine ndo kwanza wanaanza yani kuna baadhi ambazo ni za zamani lakini bado zinafanya vizuri. Kwa hiyo simu zinaita na kwenye show naenda, na cha kufanya mimi mwenyewe tu jitihada zangu nirudi tu kwenye mziki, nitoe project za kueleweka basi.
Ni kweli show za chaka tu chaka zinashusha thamani ya msanii?
Jamani, sasa zinashushaje wakati hao tunaenda kuwafanyia hizo chaka chaka ni binadamu kama sisi. Na zina hela nyingi tu. Muulizeni Nay wa Mitego.
Naokota sana huko.
Nay ana magari mengi sana, Nay wa Mitego. Muulizeni ana show. Wewe Dar es Salaam ushawahi kumuona anaandaandaa sijui Money Festival haya, uwezo anao lakini hafanyi. Kwa hiyo ana hela zake anajua anazitoa wapi.
Kwani?
Kwa huko.
Okay, sawa. Wakati Harmonize anafanya promo ya Disconnect, wimbo wake mpya na Marioo, ulionekana kwenye video ukiwa na bambo nyumbani kwa Harmonize. Niliona baadhi ya mashabiki wanajiuliza, ZEE QUTY imekuwaje? Anaonekana nyumbani kwa Harmonize, kuna nini ambacho kinaendelea kati yao wawili?
Jamani, sasa pale si mimi ni msanii. Tofauti na hivyo kuna kuwaga na house parties, kuna nini nini. Mimi sio mpostiji wa matukio nyumbani kwa watu. Sio mara ya kwanza kwenda, na najuana naye hata kabla Yaani ni muda mrefu najuana naye Harmonize. Yeah. Alafu sasa sio ajabu kwenda kwake. Mimi nimepigiwa simu, bwana njoo hapa tunapiga piga story, na Posh ndo alikuwa ananisisitiza niende. Kwa mimi naongea vizuri zaidi na Posh kuliko na bro Harmonize. Kwa hiyo mimi sio mara ya kwanza kwenda, nishaalikwa kwenye event zake. Hii sio ya, yani sio mara moja, ila tu mimi sio mtu wa kuposti sijui mapicha na wasanii nini nini nini. Yeah, kwa hiyo sio mara ya kwanza kwenda na sio kitu cha ajabu kwa mimi kuonekana pale.
Kuna watu watashtuka hiyo bro ulivyoitaja bro Harmonize, imekaa kitaalamu sana hiyo ZEE QUTY.
Sisi ni kaka, natakiwa kusema haya kaka basi, sije nimetoa hiyo bro uliosema wewe ni kaka au blaza.
Huwa anakusaidia kwenye shughuli zako mbalimbali labda.
Ushauri ananipa. Yeah. Ushauri ananipa. Hivyo tu.
So mchezo.
Sio mchezo nini unamaanisha? Unamaanisha?
Unamzungumziaje Posh Queen sasa, shoga yako yule yuko na Harmonize? Kuna watu ambao walikuwa waamini kama wangeweza kudumu hata kwa kipindi hiki ambacho wamekuwa kwenye mahusiano, labda kwako unawaonaje na nini ambalo unaweza ukawaambia?
Kwa mtu asomjua Posh anaweza kumzungumzia tofauti, lakini mimi naishi naye vizuri sana. Ni mtu poa sana ambaye yani ukikaa naye hauboreki. Mtu poa sana, very charming, yani na anajali sana. Yani unaweza kukaa naye hivi akakuuliza vitu ambavyo ulitakiwa labda uulizwe na mpenzi wako, na anakuuliza wewe, yani yeye ndo ana take care hivyo vitu. Kwa hiyo ni mtu poa sana. Na kudumu kwenye mahusiano, watu wanadumu jamani. Yeah, kwa na uvumilivu tu, kwa sababu matukio yapo, uvumilivu wake ndio utamweka sehemu hiyo. Hamna mwanaume acheat, wanaume wana cheat, wanaume wana matukio kila aina. Kwa uvumilivu wa mahusiano ni wao wenyewe wawili. Kuto kudumu au kudumu ni wao wenyewe.
Zee, ushachitiwa sana kwenye mahusiano yako? Ushapigwa sana za kichwa?
Nishapigwa sana, lakini nitafanya nini? Nitalia kila siku mpaka machozi yaligoma. Nishazika ndugu wote. Nilishaliaga huko kwenye familia, nije tena kulia kwenye mapenzi jamani. Wewe uogope. Kwa matukio yapo. Unapigwa tukio leo, kesho unaona moyo wako bado uko pale pale, unarudi, utafanyaje? Mtu ushampenda, ushaamua kuingia huko kwenye mahusiano. Kwa hiyo tukio unapigwa leo, kesho kesho kutwa, simu moja tu umeenda. Kwa hiyo ukichoka mwenyewe unaondoka, lakini matukio hayaishi. Na mimi kama bado nakuhitaji nitakutumia mpaka nikiona baba umeninyoosha. Mwenyewe najitoa, hata sigombani na wewe.
Bado uko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Stan Bakora?
Hapana. Siko kwenye mahusiano naye, ni rafiki yangu.
Ulishavunjika muda mrefu eh?
Ni washikaji tu. Yeah, sio mpenzi wangu.
Mlikuwa mmezoeana sana, iliweza
Mpaka sasa hivi tumezoeana sana. Naongea naye vizuri sana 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 sana. Yaani katika watu ambao nikipata shida napiga simu kwa Stan. Nikiwa na stress napiga simu kwa Stan. Yaani chochote kile, hata mikopo, yani nadaiwa nini, yani simu ya kwanza ni kwa Stan. Kwa hiyo ni mshikaji wangu sana. Na ananisaidia vocha vocha. Ana hela sasa hizi Stan. Bidi anitumie hata kalaki fulani hivi.